فقط على الصفحة الرسمية. فقط على الصفحة الرسمية.
A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa atammu taslim ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wapenzi ambao mmekuwa mkinifuatilia katika mlolongo na msururu wa mada hizi ambazo tulizipa anwani inayosema Karbala and Middle East Crisis, yani Karbala na mgogoro ambao unaendelea Mashariki ya Kati. Katika kipindi kilichopita tuliweza kuchanganua mambo mawili au vitu viwili. Kuchanganua fikra ya Kibani Umayya kama fikra na kusema tutakuja kuielezea kwa mapana, na kumuelezea pia Umayya mwenyewe, tukasema tutakuja tutamuelezea na kabila la Bani Umayya, na tukasema pia tutakuja kuelezea je, kuna mafungamano yepi kati ya fikra hii ya Kibani Umayya na kabila la Bani Umayya, la Banu Umayya. Na je, Banu Umayya wote waliwafikiana na hii fikra ya Kibani Umayya? Na muasisi au muanzilishi wa fikra hii alikuwa ni nani, ambayo tunasema kwamba ni Daulatu el Amawi, dola ya Bani Umayya. Na kitu chengine tulijaribu kukielezea pia ilikuwa ni kuhusiana na Banu Israil. Banu Israili ni wakina nani? Na kabla ya hapo huyu Israili mwenyewe ni nani na chimbuko lake ni lipi? Na je, dini ya Uyahudi au dini ya Kiyahudi ni dini ipi? Na kuna mafungamano yepi kati ya dini ya Kiyahudi na hawa Banu Israili? Na je, Banu Israili wote walikubali dini hii ya Uyahudi au hapana? Na baadaye zaidi tukasema kwamba tutakuja kuelezea fikra ya Uzayuni, na hii fikra imekuja lini, na muanzilishi wa fikra ya Uzayuni ni yupi, na je, kuna mafungamano yepi kati ya dini ya Uyahudi na fikra hii ya Uzayuni. Na mwisho kabisa tukasema kwamba tutakuja kuangalia kati ya fikra hizi mbili, fikra ya Uzayuni na fikra ya Kibani Umayya au daula ya Bani Umayya, kwa sababu fikra hii ya Kizayuni nayo pia ilikuja ikaanzisha dola ya Kizayuni ambayo tutakuja tutaangalia kwa mapana zaidi. Sasa tunapokuja kuangalia chimbuko la Banu Israil, ni wapi, ni wakina nani hawa Banu Israil na chimbuko lao ni lipi? Hapa ni lazima nianzie mbali kidogo, kwa sababu lengo langu ni kwamba ukifuatana na mimi katika mada hizi, baadaye usije ukapata swali jengine lolote. Kwa hiyo ningependelea nianzie mwanzo zaidi, ili ukienda sambamba na mimi katika mada hizi, baadaye usije tena ukapata swali. Tabaan si mkamilifu kwa kusema kwamba nitakufahamisha kila jambo, la, lakini insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitajitahidi kwa kadri ambayo Mwenyezi Mungu ameniwezesha. Chimbuko, tunapotaka kuangalia chimbuko la Banu Israil, ni lazima kwanza kabisa tuanze kwa Nabiullah Ibrahim salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Nabiullah Ibrahim huyu atatuletea vitu vyote viwili, hawa Banu Umayya na hawa Banu Israil. Taban Nabiullah Ibrahim hakuwa katika Banu Umayya na wala hakuwa katika Banu Israil, lakini yeye tukitaka kuja kuzungumza chimbuko la Banu Israil, kama vile ambavyo tutakapotaka kuja kuzungumza chimbuko la Banu Umayya, ni lazima Nabiullah Ibrahim alayhi salam tuweze kumzungumza. Nabiullah Ibrahim alayhi salam, yeye unapokuja kurejea katika historia na maneno ya baadhi ya wanawazuoni, wanasema kwamba Nabiullah Ibrahim alikuwa na watoto 13. Watoto hawa 13 aliwapata kupitia wake zake wanne. Tabaan, si lengo letu kuwataja watoto wote 13 kwa sababu mada yetu itakuwa imestick au imejikita zaidi kwa watoto wawili. Watoto hawa wawili, mmoja akiwa ni chimbuko la Banu Israil na mmoja akiwa kwamba ni chimbuko la Banu Umayya. Kupitia mke wake Hajar ambaye alikuwa ni kijakazi tabaan, Nabiullah Ibrahim alimpata mwanawe ambaye alimtaja kwa jina la Ismail, Nabiullah Ismail salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ismail taban, unapokuja kurejea katika lugha ya Kiarabu ni Samiullah, mtu ambaye anamsikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabiullah Ismail ambaye mama yake ilikuwa ni Hajar, taban baadaye tutakuja kuona kwamba kupitia mgongo wa Nabiullah Ismail ilikuja lilipatikana fuko la nani? Fuko la Umayya au Banu Umayya, ambapo alipatikana huyu Umayya ambaye ni nani? Taban tutakuja kumwelezea na fuko lake. Baada ya miaka 14 tangia kuzaliwa Nabiullah Ismail alayhi salam, Nabiullah Ibrahim akiwa na mke wake kipenzi Sara anafanikiwa kumpata mtoto ambaye anaitwa Ishaq. Nabiullah Ishaq kazaliwa miaka 14 tangia kuzaliwa nani? Nabiullah Ismail. Tabaan, na hii ilitokana na kwamba Bibi Sara yeye hakujaliwa kizazi katika umri wote aliyoishi na Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Hapa tuna mafunzo ambayo tutayapata. Tuna mafunzo kadhaa, taban hatuwezi kuyaashiria yote kwa sababu yako nje ya mada yetu. Funzo muhimu la kwanza ni subira. Subira ni jambo moja muhimu sana. Wabashiri sabiri. Mwenyezi Mungu siku zote anasema kwamba tutawaonda, wala nabluwannakum bishai'in minal khawf wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfus wathamarat wabashir sabiri. Mungu atatupa mitihani kade wa kede, atatupa mitihani chungu nzima, lakini katika mitihani yote ambayo Mwenyezi Mungu anampa mja wake, mtu mmoja tu Mwenyezi Mungu ndio anasema yuwastahiki bishara yake. Mtu huyu ni yupi? As-sabir, ni yule mwenye kusubiri. Nabiullah Ibrahim alayhi salam, miaka 100 mpaka anafikia umri wa miaka 100. Sara ambaye ni mke wake anafikisha miaka 90. Nabiullah Ibrahim bado hajapata mtoto kupitia kwa mke wake Sara. Sara muda wote alikuwa ni mwenye kusubiri, muda wote alikuwa ni mwenye kuvumilia. Leo hii ni ndoa ngapi zinaharibika Zinavunjwa ndani ya mwaka mmoja, bali ndani ya miezi kadhaa, ndani ya muda mchache, eti kisa tu kwa nini tangia tuoane hujapata mtoto? La haula wala quwwata illa billah. Huwa alladhi yusawwirukum fil arham. La ilaha illa Allah. Sisi hatuna kazi. Jimaa, tendo la ndoa linalotokana na kati yetu sisi, wewe na mke wako, sio ndiyo nani asili, sio kwamba ndiyo illa tama, ndiyo sababu ambayo ni asilia itakayoleta kwako itakayomleta mtoto. La, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anawaruzuku mtoto. Leo hii unamwacha binti ya watu kisa hazai. Aliyekuambia wewe unazaa ni nani? Aliyekuambia wewe una watoto ni nani? Tabaan, hivi vipimo ndiyo vinaonyesha, hatukatai elimu za kisasa. Unaenda unapima, unaonekana kwamba spams zako zina uwezo. Angalia, hata madaktari wanakuambia spams zako zina uwezo wa kutunga nini mimba, lakini si kwamba 100% kwamba wewe una uwezo wa kupata mtoto, la, bali ni spams zinakabilia, zile spams zinakabilia ya kupata kutunga ujauzito. Lakini ambaye anawezesha upatikanaji wa mtoto ni nani? Huwa alladhi yusawwirukum fil arham kaifa yasha. Bibi Sara akiwa na umri wa miaka 90, unakuja ugeni wa malaika ambao ule ugeni kiasili ulikuwa si wa Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Ule ugeni ulikuwa unaelekea kwa Nabiullah Lut. Malaika wakiwa wamekaa na Nabiullah Ibrahim wakiwa wanazungumza yale hili na lile, Nabiullah Ibrahim akiwa anaangalia, mbona kila nikijaribu kuwa nao hawa karibu siwafikii? Anajawa na hofu. Hofu inamjaa Nabiullah Ibrahim. Wajumbe wa Mwenyezi Mungu wanamwambia usihofu, sisi hatuja kuja kwako, sisi tunaelekea kwa Lut, huko ndiko tulikopelekwa. Ile hofu inamjaa mke wake Sara, mke wake kipenzi, akiwa amesimama, wale malaika kumuondoa hofu mke wake kipenzi Ibrahimu ambaye ni Bibi Sara. Malaika wanambashiria, wanamwambia wewe utapata mtoto, wewe utapata mtoto. Hapo akiwa na umri wa miaka 90. La haula wala quwwata illa billah. Angalia kuwa na subira na kutokata tamaa kwa rehma ya Mwenyezi Mungu. Katika Qur'ani unaporejea katika Suratu Hud aya kuanzia ya 71 mpaka ya 73, baada audhu billahi minash shaitani laini rajim, Mwenyezi Mungu anasema wamraatuhu qaima, na mke wake Ibrahim hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Fadhahikat, pale pale akaona ada yake. 90 years, miaka 90, anaona ada yake imemjia ghafla. Fabasharnaha biishaq wa min warai ishaqa Yaqub. La haula wala quwwata. Tukampa bishara ya Ishaq, Nabiullah Ishaq, na baada yake Nabiullah Yaqub alayhim assalam. Tunaanza kuangalia chimbuko la Banu Israil. Bibi Sara akijiangalia umri wake ni miaka 90, akija akimwangalia mume wake, umri wa mume wake ni miaka 100, miaka imekwenda. Halafu leo hii hawa wageni wake wananiambia kwamba mimi nitapata mtoto. Bibi Sara anastaajabu.
Anajiuliza, qalat ya wailata aalidu wa ana ajuz wa hadha ba'ali sheikha, hivi mimi inawezekanaje kweli mimi nitazaa na hali ya kuwa mimi ni kikongwe, ajuz, kikongwe, 90 years, wa hadha ba'ali sheikha, mume wangu huyu ndio tayari hana kitu, tayari ni mtu mzima, nitazaa vipi? Ni vipi nitapata mtoto? Inna hadha la shay'un ajib, hakika ya hili ni jambo lenye kustaajabisha mno. Malaika wanamgeukia Bibi Sara, qalu, wanamwambia Bibi Sara, ataajabina min amrillah, unastaajabu kutokana na hukumu, kutokana na jambo la Mwenyezi Mungu. La ilaha illa Allah, hili ni jambo la Mwenyezi Mungu. Katika suratu Yasin aya ya mwisho, kama nitakuwa sijasahau, Mwenyezi Mungu anasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu madha kun fayakun. Anapotaka jambo lake anasema tu kuwa, iwa lile jambo linakuwa. Ataajabina min amrillah, leo hii unastaajabu wewe kutokana na jambo la Mwenyezi Mungu. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait innahu hamidun majid. Rehma ya Mwenyezi Mungu, la haula wala quwata. Tabaan ilikuwa ni rehma. Wa barakatuhu, na baraka ya Mwenyezi Mungu, na tabaan ilikuwa ni baraka. Alaikum ahlul bait, kupitia Nabiullah Ishaq mitume wengi sana walipatikana. Hii ndiyo rehma ya Mwenyezi Mungu na hii ndiyo baraka ya Mwenyezi Mungu. Mitume kede kede walikuja kutoka katika mgongo wa Nabiullah Ishaq. Mmoja katika hao mitume ambao walipatikanwa kupitia kutoka katika mgongo wa Nabiullah Ishaq ndiyo huyu Israil, ambaye ndiyo muassis. Taban Nabiullah Ishaq mwenyewe pia hakuwa ni katika Banu Israil, lakini kupitia mgongo wake ndiyo alipatikanwa huyu Israil, ambaye yeye ndiyo muanzilishi wa hili fuko au ukoo wa Bani Israil. Huyu Israili ni nani na alipatikanwa vipi? Na je, huyu Israil, hawa watoto wake ambao ni maarufu kama Banu Israil, aliwazaa wapi? Je, wana asili, aliwazaa katika ardhi ya Palestine au la? Ni katika ardhi ipi? Tabaan, katika mada inayofuata ninakuomba uwe pamoja nami ili tuweze kulidadavua kwa umakini swala hili na kwa undani zaidi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.